Okay, it is Makaki TV, the home planning updates. Okay, kabla ya yote naomba saidia kusubscribe hapo kwa channel, saidia kushare ili hii fursa isiwapite wengi. Kama nipata hapo. Okay, leo ni siku nyingine tena tunakuja na update nyingine inaitwa Smart Choice Agency Tanzania, na hii ni summary presentation kwa Tanzania. Okay, Smart Choice Agency ni moja ya platform ambayo ipo chini ya kampuni inaitwa Just Well Agency. Just Well Agency. Na ni moja ya platform ambayo imefanya, ni moja ya kampuni ambayo imetoa platform mingi sana, imefanya vizuri sana kwa Tanzania na East Africa. Kama ndio ukikumbuka Swift Adventures, ukaja na Golden Ventures, ukaja na Madbad Ventures au Madbad Agency. Okay. So kwa wakati huu nakuja na platform inaitwa Smart Choice Agency. Okay. Itaenda kuzinduliwa siku ya tarehe 27 Novemba mida saa 8 mchana, na activation fee kwa Tanzania itakuwa ni shilingi 12,500. Okay, njia za kuweza kutengeneza pesa zitakuwa ni nyingi sana, yaani hii sio kukosa kabisa kabisa. Tukianza na kubwa kuliko yote, referral bonus au mpango wa kuweza kushirikisha watu, na hapa watakulipa katika level tatu. Kivipi? Okay, ukienda kujiunga na ukalipia 12,500 unakuwa na official link yako wewe kama wewe. Ukienda kuitumia link yako kuweza kumwalika rafiki, basi watakulipa katika level tatu. Kivipi? Okay, ukatumia link hiyo kuweza kumwalika Asha, atakulipa 5,000. Unaona? Na Asha kaenda kumwalika Juma, Asha atapata 5,000, wewe utapata 3,000. Okay. Juma kaenda kumwalika Ali, si ndivyo? Basi Juma atapata 5,000, Asha atapata 3,000, wewe utakuja utapata shilingi 2,000. Kwa kuna level 1, level 2 na level 3. Njia ya pili ni njia ya kutazama video na kulipa kwa kila video. Hizi ni video za YouTube ambazo unakuwa unapewa kwa account yako, unakuwa unaziangalia kwa kila video unakuwa unakulipa. Njia ya tatu ni njia ya kuleta chemsha bongo. Kujibu maswali rahisi ya darasa na shilingi unapata. Kwa ni maswali tu ya kawaida unakuwa unajibu, unakuwa unapata pesa pia. Njia nyingine ni kutunga insha, tunaita blog, kuandika makala au story, kitu yote mfumo maandishi sasa hapa. Kwa unakuwa unatunga, unaweza kakopi sehemu kapost, ukaenda Facebook ukachukua ile story lolote ukaliandika ukalipost kwa blog ya kampuni, that is unakuwa unapata pesa pia. Okay, njia nyingine tunaita kujibu maswali, tunaita survey questions. Kujibu maswali, yani maswali tu ya kawaida ambayo unakuwa unajibu, unakuwa unapewa pesa pia. Okay, njia ya sita ni njia ya kuzungusha mzunguko wa bahati, tunaita spinning au gurudumu la bahati nasibu. Kwa hiyo ni gurudumu ambalo ndani yake linakuwa na namba. Nitakuwa na click sehemu nitakapozunguka na nitakapoishia pale pale namba itasoma pale pale. So ile pesa itakayosoma naingia kwa account moja kwa moja. Okay, njia nyingine ni njia ya kugusa matangazo na kutengeneza memes. Okay. Hii ni special way ambayo kumbuka kuna matangazo kwa account yako, utakuwa unagusa tu just kwa quick. Ukishagusa basi pesa inakuwa inaingia kwa account yako vile vile. Lakini njia nyingine ndio ni kutengeneza memes. Nadhani unakuwa uwe ni mbunifu sana kutengeneza memes. Okay. So hapa ni uwanja wako sasa, unaweza kutengeneza memes ukapost kwa blog ya kampuni, unakuwa unalipwa pia kwa kutengeneza memes. Nadhani nipata hapo kwa hizo njia za kuweza kutengeneza pesa kwa Smart Choice Agency. Platform yote ukitaka kuweza kuwin kuna vitu viwili vikubwa. Kitu cha kwanza, jiunge mapema. Kitu cha pili, jiunge kwa mtu sahihi ambao unajua atakuweza kukusaidia katika shida zozote na atakupatia skills ambazo zitaendana na wewe. So Makaki nipo kuweza kukuelekeza kila skill ambayo unataka kuweza kuipata, na account yangu inapo move basi na account yako move. Kuna namba inapita kwa status au kwa screen hapo, just ichukue juu WhatsApp tuweze kuchat, niweze kuelekeza namna gani kuweza kutembea kwa hii platform. Okay. Kitu msingi nyingine ni maandalizi. Lazima ujiandae vizuri kisaikolojia ili uweze ku earn more money kwa hii. Nadhani nipata hapo. Kwa kama upo interested kuweza kujoin, chukua namba, njoo tuweze kutengeneza pesa wote. Nadhani upo willing. Kama upo willing, just come to my WhatsApp number. Okay. Nikutakia wakati mzuri na wakati mzuri zaidi.